Una umri gani?
Mpaka sasa hivi nina miaka 44. Tulikuwa tunauza mwili kama mwili, sababu nilikuwa nishakuwa mkubwa, nishavunja ungo, ni msichana tu. Tulikuwa tunauza 300, chumba 300, 700 mwili. Umenielewa? Miaka hiyo ya nyuma. Tumeenda, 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 ikapanda, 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 tukawa tunaendelea ndio mpaka kuja kufikia sasa hivi hapa.
Mimi nataka kujua ulianza mwaka gani hiyo biashara hii.
Unaona? Hii biashara mwaka 96.
96 ndio umeianza. Na mpaka leo unaendelea nayo.
Mpaka sasa hivi. Watoto wengi tu mimi nawaona wadogo hapa. Na sio mimi, wako wakongwe wenzangu hapo, tupo pamoja hapa. Kapata mtoto wa kwanza, kapata mtoto wa pili, kapata mtoto wa tatu, nikapata mtoto wa nne.
Una kodi gesti.
Gesti za ni kodi geto la nini bwana, gesti za bei rahisi zipo. Nikilipa kule ile 3000 inayobakia ile ndio ya kwangu mimi ninaoifanyia kazi.
Gesti huko unalipa shilingi ngapi?
1000. Mimi wa kusimama, mimi natakaga wale wanaopita njia wale, tunaelewana, tunaenda kumalizana gesti.
Na sasa unasimamiaga wapi?
Unaona? Pale uchochoroni pale mbele. Pale ukija jioni mbona tukuta mstari kama tunasubiri gari.
Kwa hiyo naona jipura makeup.
Weaving liko wapi?
We.
Kijiwanja kiko wapi shoga yangu? Ni mzee tu vizuri, lakini nitaonekana tu kijana usiku.
Sintani. Sasa watoto wako wanajua hii biashara yako?
Watoto wangu wanajua mtu toka alivyopanda kifuani hashuki.
Aisee, inabidi umsukumie.
Mpaka mwili unamsikilizia mamangu, unamsikilizia, yani anakufanya wewe kama punda fulani hivi. Kwanza sisi hapa tumepunguza hata ubakaji.
Oh, kweli.
Unaona? Unaweza ukajikuta una mama watoto nyumbani.
Ndio, ila ukweli, umeongea ukweli bwana.
Una mama watoto nyumbani. Mama watoto saa nyingine anaweza kaa mjamzito, kachoka, unaona? Na wewe ndo alhamdulillah unataka. Mwenzio anakuambia nimechoka, lakini akifikiri mwanamume mwenye akili timamu akifikiria anaona, hebu ngoja kwanza niende kimbie pale nikakizi haja yangu. Yaani huku ndoa inaendelea kama kawaida, kwa sababu kwanza hajui wala haoni yule mwanamke. Magonjwa nayafikiria na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nilipofikia hapa. Sijawahi kuumwa kaswende, sijui gonoria, sijui ukimwi, bali nimewahi kuumwa TB mara na kunywaga gongo. Na sio nyingi, yani nakunywaga ya 500 tu, ya 500 tu yani.
Ndio imeunguza mdomo hapa.
Wapi? Hapa. Hii fegi. Hii fegi, fegi na bange.
Ona unapiga mpaka kipisi kile.
Asa bange mwenzangu, hii bange ndio imeniunguza shoga yangu hapa. Alafu nikipachekea hapa pataniharibu rehema hapa.
Kweli kabisa.
Kwa sababu bange imeisha yupo. Yaani ndio utamu umekolea nakwambia umeingia huo.
Na ndio imeisha, inabidi tu ukomae nayo.
Sasa utakosa kuungua. Huu mkono wenyewe unauona huu. Hizi bange hizi. Umri umeenda sasa, mtu atakuja kunichukua mimi amwache kichenchede yule pale.
Aise.
Kwa hiyo mimi nafanya kuwavuta, kuwakamatia, oya hivi vile hivi hivi una mpetipeti.
Na bei inabidi upunguze sana.
Sasa kumbe sasa mimi mwenzio mimi najiongeza mwenyewe.
Mtazamaji wa The Third TV, karibu tena, na bado naendelea na ziara yangu, niko uwanja wa ofisi hapa, nimekuja huku, nimekutana na wanawake wenzangu, nimependa kampani yao, tumepiga story na bado tunaendelea kupiga story. Sasa hapa niko na mkongwe ambaye yuko huku siku nyingi, yani yeye ni mzawa, wanaita wenyewe legendary maeneo haya.
Maarufu mimi naitwa Mama Jamila, jina maarufu.
Jina
Ukimuuliza hata kunguru atakwambia.
Mama Jamila. Umetisha sana Mama Jamila.
Mama Jamila.
Mama Jamila, hebu jitambulishe.
Jina lingine Mama Salumu.
Jitambulishe fulufulu ile, wewe unaishi wapi, jina lako, umri wako na kila kitu.
Jina langu naitwa Rehema Wilson Shungu Masharula, majina ya Mbeya hayo.
Kijiji gani hao nani babako?
Babangu kwa Uyole.
Kwa hapa sasa Dodoma.
Kwa hapa Dodoma pale. Dodoma si mtaa wetu Chinangali. Kajenga pale Dodoma mjini mtaa Chinangali.
Okay. Sawa, na ukoo ni ukoo gani?
Ukoo wetu sisi pale. Ukoo wa Mzee Msafwa.
Okay. Sawa, sasa una umri gani?
Mpaka sasa hivi nina miaka 44.
44. 44? Mbona wewe sio mzee bwana?
Hamna, mwili tu.
I say. Sawa, haya safari yako
Hebu piga mahesabu 76 mpaka leo miaka.
kama mamangu, yani umri ule ule kabisa.
Angalia unavyoniangalia. Baadaye tena mwanze Mama Jamila mnichambe.
Kweli kabisa ni miaka 44. Oh, usijali wa kuchambia. Haya, sasa turudi kwenye mada yetu. Ulifikaje Dar na ulikuja mwaka gani?
Hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam nilikuja katika mizunguruko tu ya maisha. Kuna dada alikuja kule nyumbani. Baada ya kuja akawa anatafuta msichana wa kazi wa ndani. Unaona, huku na kule kaonana na mimi, tukaelewana pale na Wazazi wangu, baba alikuwa bado hajafariki. Tukaja naye hapa. Kuja hapa tukafikia Kariakoo kule. Nikakaa naye yule dada pale kama miaka 3. Unaona. Baada ya kukaa naye nikadai mimi nataka niende nyumbani kwanza nikasalimie ndugu zangu. Nikarudi nyumbani, nikakaa 99 nikarudi tena huku. Unaona. Tulikuja na tuseme na mimi namuita wifi, ni wifi wa dada yangu. Yeye ndo ameolewa huku. Ndio tukawa tunakaa naye. Anakaa hapo bondeni hapo.
Anajua we kama uko hapa.
Anajua. Na yeye mwenyewe kumbe ndo kazi yake ilikuwepo hii.
Okay, yeye ndo alokulinki huku sasa. Ehe, baada ya kuja.
Bwana hapa, kuja huku bwana, sikiza nikwambie. Hapa tunaishi hivi. Kipindi
Ah, nendeni mkacheze. Unasikia?
hicho tulikuwa tunauza mwili kama mwili. Maana ndo ajira yetu ya hapa sisi.
Yeye ndo alokuleta
Unaona? Miaka hiyo sasa.
kwenye ajira hiyo miaka hiyo.
Yeye kule alivyonitoa kama vile hausigeli tu ndani.
Mfanya kazi.
Lakini kuja hapa ule mwelekeo na mambo ya pale ikabidi wanisanue sasa. Bwana hapa ni kazi hivi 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 hivi. Sababu nilikuwa nishakuwa mkubwa na nishavunja ungo, ni msichana tu. Hivyo sawa. Sasa tunakaa kaa vyumbani, tulikuwa tunauza shilingi 300, chumba 300, 700 mwili. Umenielewa? Miaka hiyo ya nyuma. Tumeenda tumeenda tumeenda, ikapanda ikapanda ikapanda, tukawa tunaendelea ndio mpaka kuja kufikia sasa hivi hapa.
Mimi nataka kujua ulianza mwaka gani hiyo biashara hii.
Unaona? Hii biashara mwaka 96.
96 ndo umeianza. Na mpaka leo unaendelea nayo. Ah, umetisha sana.
Mpaka sasa hivi. Watoto wengi tu mimi nawaona wadogo hapa. Na sio mimi, wako wakongwe wenzangu hapo, tupo pamoja hapa.
Wewe umeshazaa mtoto?
Huu sasa hivi sio mtoto, watoto. Huyo mwana
Umezalia hapa hapa?
katika hii wateja huyu ingia toka katoka katokea mtu kanichunuku baada
Kama huyo
ya kunichunuku yule kaka kanitoa katika hii kazi, akapanga chumba, tukaa tunaishi naye. Tumeishi, kapata mtoto wa kwanza, kapata mtoto wa pili, kapata mtoto wa tatu, nikapata mtoto wa nne. Salumu. Nikapata baba mmoja, mama mmoja.
kwa baba mmoja.
Hatukufika mbali kwa sababu nilikuwa nimejifungua mtoto kakaa kama miezi 3. Huyu wa mwisho sasa. Baba akafa ghafla tu. Naona. Kijijini manake alishanitoa hapa mjini. Nikapelekwa kijijini kwao, maeneo ya Tanga. Unaona? Baada ya kupelekwa pale kijijini kwao maeneo ya Tanga, mimi nikawa naishi Tanga, yeye anaishi huku. Sasa baada ya kusikia kule mimi nimejifungua, akasema ngoja nijipange nije niwaone. Yaani siku alofika mamangu hata salamu hatukupeana vizuri. Alivyokaa kitandani ndo kitandani.
Kwa alikufa ghafla.
Ghafla tu. Lakini alikuwa kishafika kijijini kwao pale. Basi ikabidi tukae pale tufanye mipango ya mazishi. Unaona? Pale kijijini tukawa tumeshajenga nyumba, tuseme kijinyumba lakini chumba kimoja na sebule. Huku bado hakujamaliza au mengine mashamba shamba, na yale mashamba tulipewaga na baba yake. Na watoto wangu hapa mpaka hivi ninavyoongea wako huko. Hapa ninaye huyu mmoja. Na watoto wangu wote hapa Fisi wanawajua wote.
Ulionaye ana umri gani?
Salumu ana umri wa miaka 14 sasa hivi.
Unakaa naye?
Yupo.
Wewe umepanga wapi chumba?
Mimi nimepanga hapo mbele maeneo ya disipilini huko.
Biashara sasa hapa unafanyaje? Maana hapa naona kila mtu ana chumba chake. Wewe unafanyaje?
Mimi nasimama.
Ah, kwa hiyo mtu akitaka una kodi geti.
Gesti za ni kodi geto la nini bwana, gesti za bei rahisi zipo.
Analipia.
Unaona?
Inabidi alipie mwenyewe, sio?
Sinaongea ukweli jamani.
Ndio, ndio inavyotakiwa.
Tunaelewana. Bei gani? Nyanya bei gani tuchukulie mfano. Bwana nyanya shilingi 400. Si ndivyo? 400. Haya. Sasa akitoa ile 400, mimi natoa buku pale. 100 natoa. Naenda kulipa kule kwenye chumba.
Kumbe halipi yeye.
Halipi yeye, unapiga mahesabu moja kwa moja. Nikilipa kule ile 3000 inayobakia ile ndio ya kwangu mimi ninaoifanyia kazi.
Gesti huko unalipa shilingi ngapi?
1000.
Huku.
Time we.
Dakika ngapi sasa hapa?
Dakika kadhaa tu utakapomaliza shida yako unatoka mle ndani.
Ehe. Sasa baada ya mume wako kufariki na wewe ukaamua kwenda kijijini, nini
Nikarudi huku baada ya kutoka kijijini sasa, baada ya maliza mazishi nini, kawaambia wale wakwe pale, jamani mimi narudi zangu kule nilipotoka. Ndo nikarudi nikafikia pale pale kwa wifi yangu, kakakaa. Unafikiri utatafutaje hela? Wenzio ndo kama hivyo hapo. Ukifika jioni watu wanajikwatoa wanaenda zao kuhangaika korodi.
Kwa mimi ni mtu ambaye lakini mimi sina chumba cha kukaa, sio sina, nina uwezo wa kuwa nacho.
Kwa sababu wewe pia mzoefu.
Ni mimi wa kusimama. Mimi natakaga wale wanaopita njia wale, tunaelewana, tunaenda kumalizana gesti.
Sasa unasimamiaga wapi?
Unaona? Pale uchochoroni pale mbele. Kuna uchochoro hapo mbele ukipita.
Wote uliopita hapo.
Huu mliopita huu, kuna mwingine sasa pale walipoanika ni mapumba pale. Pale ukija jioni mbona tukuta mstari kama tunasubiri gari.
Okay. Kwa hiyo naona jipura makeup.
Weaving liko wapi?
We.
Kijiwanja kiko wapi shoga yangu? Ni mzee tu vizuri, lakini nitaonekana tu kijana usiku.
Simtani. Ndio.
Na utakosa kikubwa kwa Mwenyezi Mungu, kidogo utapata. Na watoto wana riziki zao.
Sasa watoto wako wanajua biashara yako?
Watoto wangu wanajua.
Hawajawahi kuambia chochote kwamba mama bwana hii acha?
Niache na wakati wenyewe wanapata shida huko kijijini, wanaishi huko.
Lakini hawajawahi kukuambia kitu au kutoa maoni yao yoyote juu ya kazi yako?
Wanaongea sana tu.
Hawataki.
Wanataka nitoke huku niende nikakae kule. Sasa mimi
Ukalime kitu ambacho mwenyewe hupendi.
bado kwanza sijapanga kwenda kulima huko mamangu. Ni bora hata niokotege makopo kama hivyo. Naokota, natembea barabarani, naokota, najaza roba, naenda kupima, napata 2000, 3000 naishi.
Alafu usiku kazini. Okay. Haya, niambie sasa changamoto ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako.
Huyu blaza yangu wa mtaani hapa. Changamoto kama bila idhini yako. Unaona? Changamoto
Bila zako mtaani vipi, unaona atoke au?
tunaheshimiana.
Basi bro tupishe kidogo, samahani, tuwe huru kidogo eh. Sasa hayo maneno kidogo tuyapunguzie ukali wa maneno eh, tuyatengeneze sentensi nyingine. Kuingiliwa kinyume cha maumbile bila ridhaa yako.
Manake anajifanya kama kakosea hivi.
Hapo
Kumbe ile yote ni fujo tu anavyopanga yeye na roho yake mbaya. Unaona mama?
wakati hapo mnakuwa mjakubaliana kwenda kufanya hivi.
Kubaliana hivyo. Kwa sababu ile pia ina bei yake. Unaona? Bwana bei gani? 15,000, 20,000. Unaona? Ni bora hata useme mwenzio mimi sina hiyo hela nipunguzie bei kuliko kuja kuforce. Unaona? Kuforce yenyewe sasa ndio yale mambo ya kuanza kukabana, kwa sababu wewe hutokubali upigwe bila kosa. Itabidi na wewe uanze kukurukushana naye. Na yule mtoto wa kiume lazima atakuzidi nguvu. Ndio yale mamangu ukituona mara
Ushapigwa.
Yule mtoto wa kike akicheka meno yote yameisha haya. Kwa mangumi na mateke ya kupigwa hapa.
Kwanza hilo swala la kupigwa hapo nimelisikia lakini kama sijaelewa. Hebu niambie, nini kinasababishaga upigwe? Ni ukorofi? Kwa sababu labda kama hivyo unakuwa umedhulumiwa ama mtu kaenda tofauti na makubaliano. Sasa nyinyi inabidi kuwa mkorofi pale na ndio inapelekea kupigwa.
Sasa mtu keshalewa pombe zake kaja kalewa. Na wewe una shida. Mmepewa hizo, umepewa hela yako. Mtu toka alivyopanda kifuani hashuki.
Aisee, inabidi umsukumie.
Mpaka mwili unamsikilizia mamangu, unamsikilizia, yani anakufanya wewe kama punda fulani hivi. Na matusi juu, unaona. Na wewe binadamu umeumbwa una roho na maumivu unayasikia.
Ndio.
Bwana we, bwana mpaka hatua hii tuliofikia mimi nimeshachoka. Kwa hiyo cha msingi nenda zako, nipe hela yangu.
Choka.
Na wewe hela huwezi kutoa kutokana ushaifanyia kazi kubwa sana pale.
Ndio.
Utaitoaje ile hela nimpe yeye? Ndio pale ugomvi unapoanzia sasa. Utanipa hela yangu, sitoi hela, nimeifanyia kazi mimi. Kwani ndani muda wote tulikuwa tunafanya nini?
Kwa wengine wanakuwaga wamekula mikongo
Wameshakula mibange yao mamangu, watu washakunywa mipombe yao, Wamechanganyika. Yaani hapa ukijifanya umepagawa, kuna watu wamechanganyikiwa, we mswaki.
au wanaume hao.
Sio wanaume, hadi watoto wa kike. Ala, anacheka.
I say. Lakini usipochanganyikiwa sasa kama hivyo utaonewa.
Utaonewa mamangu, tena utaonewa kweli, na inabidi kuchanganyikiwa kwako uwe na akili yako timamu, uwe na heshima. Unaona? Ukiona jambo linakufika shingoni, labda huyu kila akipita, we mshenzi nini? We sijui hivi, anakuonea bila sababu. Kituo cha sungusungu kile pale, kituo cha polisi kiko pale. Yaani kuna njia ambazo unaweza ukazipitia na wakakusaidia na yule mtu akaitwa akarekebishwa. Bwana wewe, mbona wewe kila siku ukipita unafanya hivi unafanya hivi kwa mwenzio? Vipi? Kama kuna kosa, kwa nini usizungumze ili tuweke mambo sawa? Sio vizuri. Yanaisha vizuri. Sasa mwingine hataki yale. Yeye anachotaka ni akuumbue, hata kukukata pua yako kuitupa pembeni, haoni tabu hapa ndugu yangu hapa.
Watu washalanduka wamekula vitu vyao. Na nimesikia watu wanakufa kufa sana eh. Hebu niambie.
Sasa hivi afadhali. Sasa hivi hapa afadhali kutokana na kwamba kwanza tunashukuru tumewekewa kituo cha sungusungu, ulinzi umekuwa kidogo afadhali, hata ukipata tatizo mbio unakimbilia pale. Unaona?
Ilikuwaje hiyo zamani?
Zamani asubuhi fujo fujo, fujo nyingi mamangu.
Au wanaonyongwa ilikuwa inakuwaje?
Si kwenye magesti humo mamangu, wakishindana na mtu Unashangaa mtu ngumi, mtu anakunyonga.
Ile ngumi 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 kanyongwa.
Tulishaokota yule dada siku mimi mpaka anaenda zake kule, mimi nipo namuona. Kwanza wamekuja yule baba, wamekaa, wamekunywa bia we. Unaona marehemu mama yoyo, wamekunywa bia mida kama hii saa 10 sasa ndio wanaondoka wanaenda Mwanambulu guest. Mimi nawaona lakini sina shobo kutoka najua si mtu wake bwana, huwezi kujua. Basi wameondoka huko, wameenda zao. Asubuhi yake tunasikia kuna mwanadada amefariki guest ya Mwanambulu huku uwanjani sasa. Jamani kafariki. Haya twendeni tukaangalie maiti. Tunatoka huku tunakwenda kule, mwanangu namuona yule dada ambaye wa jana ndio ambaye ni mtu wetu tunamfahamu. Unaona? Kafariki mama yoyo. Kamuua kinyama. Umenielewa? Kamnyonga, sijui ndo kamnyonga mwenye siri yake moyoni. Alafu kachukua shuka la gesti. Umenielewa? Kamshindilia huku.
Jamani.
Umenielewa? Shindilia, shindilia. Shuka limetolewa Mwananyamala hospitali. Shuka la gesti.
Walikuwa na shida gani naye? Walikuwa na ugomvi kabla?
Ndo hatujui mamangu, hatujui. Nani? Ile shuka limeenda kutolewa hospitali lile shuka, bonge la shuka. Basi hata ikibidi achukue maiti wazike. Yaani wana mambo yanayowajua wenyewe mamangu. Yaani mtu huku, yani faster mtu kukujeruhi au ni kazi, kukutoboa jicho au ni kazi. Maisha yetu ya hapa.
Yaani kama South Africa.
Yaani maisha ya hapa si niseme kama jeshini.